Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Mfungwa. Katika sehemu ya 10 ya mwisho kabisa ya msimu wa kwanza tuliishia pale ambapo Albert pamoja na wenzake akiwepo Mwalimu Otieno walikuwa wanafanya harakati za kuweza kutoroka pale gerezani. Lakini baadaye walikuwa wamefika kwenye shimo moja ambalo ilipaswa kutandika fimbo nyembamba tu na kisha mtu alitakiwa avuke kwa umakini sana ili kutokea upande wa pili. Lakini wakiwa wanafanya haraka haraka bwana, tayari walianza kusikia vishindo vikiwa vinakuja nyuma yao, na mtu wa mwisho kuvuka alikuwa ni Albert, na alikuwa juu ya ile fimbo huku akipambana jinsi ya kuvuka. Kama wewe ulifika mwisho kabisa wa sehemu ya 10, basi utakuwa ulifahamu kitu kimoja zaidi, na kwamba ulifahamu kabisa kwamba aliyekuwa anakuja nyuma alikuwa ni Bwana James. Lakini kwa kuwa wengi wago hawasikilizi mpaka mwisho, basi uje tuanzie pale ambapo tulikuwa tumeishia. Umeona bana, ili tuweze kujua nini kiliendelea zaidi katika msimu wa pili wa Simulizi Mfungwa. Mimi ni Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mtunzi ni Bwana Jafari Mpole na simulizi inakujia kupitia YouTube channel Simulizi Mix. Hivyo kama bado hujasubscribe YouTube channel Simulizi Mix, fanya hivyo sasa hivi, kisha washa kengele on ili uendelee kupata burudani nyingi kutokea hapa, kwa sababu sisi hatuiachi siku yako bila burudani ya simulizi. Tukienda upande wa pili ni kwamba yule anayetaka kuipata ki-VIP, yani haina kusubiri, anamaliza simulizi hapo hapo, anachukua nyingine, anapata nyingine bila kusubiri chochote. Hayo yote yanafanyika ndani ya application bomba Android application inaitwa SMX App. Ukidownload hiyo bana, wewe ni kujipatia tu simulizi mwanzo mwisho daily, yani mambo ni bam bam. Unaona bana? Basi tusifanye mambo yao mengi, tupunguze mambo, tuende moja kwa moja tuendelee na simulizi. Fanya haraka Robert, tuondoke, watakuja askari, alisema Aren na kumfanya Robert arudishe fikira zake kwenye kuvuka pale. Akaanza kupiga hatua na kusogea huku wenzake wakiwa wanamtizama. Vishindo vile vikazidi kuanza, vikizidi kuonesha sasa mtu huyo aliyekuwa karibu kabisa, huku Robert akijitahidi kuvuka pale, na mwisho wa siku alifanikiwa. Na muda huo James alikuwa akajitokeza na kuwaona wenzake wakiwa wamevuka kwenye shimo lile. Jamani, nisaidieni, alisema James kwa sauti, na wakina Otieno wakiwa wanajiandaa kukimbia walishangaa kusikia vile. Waligeuka na kumtizama, ni nani huyo? Ni mtu gani huyo? Hadi aliposogea pale walishangaa kweli kweli. Ha, we Fara, umefuata nini huko? Aliongea Jose baada ya kumuona James. Nilikuwa nafuatilia siku nyingi sana, lakini leo ndo nimeona umuhimu wa jambo hili. Natamani kuwa raia tu kama nyewe wenzangu, naombeni niongozane na nyie. Aliongea James huku akihema ni baraa. We mshenzi nini? Hebu rudi huko. Rudi huko kuna nini wafungwa wewe? Alisema Jose akionesha hataki kabisa kumsikia shoga James ambaye hata yeye alikuwa akimfanya kinyume na maumbile. Otieno ilibidi awatizame na wenzake wengine juu ya swala hili, waliokuwa wamebaki wanatafakari tu wamwache ama wamsaidie. Robert, naomba mnisaidie jamani, sitaki kuwa mtumwa wa kunyanyaswa tu kama sio mwanaume jamani. Nisaidieni, sitaki tena kurudi nyuma. Wewe ndio ulikuwa ukimwambia ukweli mkuu wa jela kuwa tunataka kutoroka na ndio tukafungwa kwenye magereza yale ya short, si ndio wewe? Aliongea Albert akiwa anamtizama James aliyekuwa upande wa pili. Na sio siku moja huyu, mimi namjua sana. Hata siku ile alifika karibu na mlango wa selo yenu asikilize mlikuwa mnaongea nini. Na mimi ndo nikamfuma pale. Akajirahisisha ili nimfanye ili nikae kimya. Aliongea Jose akionyesha dhahiri kabisa kwamba hamtaki James. Alibaki akitia huruma tu kule upande wa pili bwana James, hadi iliyomfanya Aren amuone huruma. Kama kajua makosa yake tumsaidieni tu tuondoke naye. Atajirekebisha tu kama ameamua kubadilika. Albert alimtizama Otieno naye atasema nini juu ya shoga James, kama waende naye na safari ama wamwache. Mruhusuni tu kama amejua kosa lake, alisema Otieno na kumpa nafasi Albert ya kumruhusu apite pale James, huku akimsisitiza kuwa makini. Alifanikiwa kupita pale na kuungana na kundi hili na kuzidi kuongeza idadi ya wao kufika watano. Huku nyuma askari wakiwa kwenye doria wakipita pita kila sehemu ndani ya gereza lile walishangaa kuona wenzao baadhi wakiwa wamedondoka chini. Haraka waliwasogelea na kujua nini tatizo baada ya kuambiwa na wenzao. Walifika kwenye zile selo zao walizokuwa wameziweka kwa ajili ya kuhifadhi wahalifu wao na kukuta zikiwa ziko tupu. Na wazo haraka haraka wakatoka mbio na kuelekea kwa mkuu wa gereza kutoa taarifa.
Muda huo wakina Jennifer ndo alikuwa akitoka kazini na siku alichukua kila kitu chake kuelekea zake hotelini walikuwa wamefikia. Aliweka vitu vyake chumbani kwake na kuelekea kujimwagia kwanza maji huku akiwa mwenye kutafakari mambo mengi sana. Alipokamilisha zoezi hilo alivaa nguo zake kisha akakamata laptop yake na vitu vingine vyote vilivyokuwa vinahusiana na mission yao na kuelekea chumbani kwa Oscar ambaye muda huo wote alikuwa yuko makini sana kuwasiliana na Otieno kule alipo. Vipi, mmefikia wapi? Aliuliza Jennifer na Oscar kumpatia kile kidude cha kunasa sauti ambacho hata Otieno anacho. Jennifer alipokipokea akakibandika sikioni na kuanza kusikia sikia mtu akiwa anakimbia, akajua kuwa wapo kwenye kazi hiyo. Huku gerezani, baada ya kupokea taarifa zile, mkuu wa gereza alielekea kuhakikisha matukio hayo yalivyotokea. Alibaki kuduaa tu, haelewi maana sehemu zote za mule kwenye gereza lazima uone matukio hayo kupitia ule mfumo wa kamera ambao muda wote alikuwa akitazama na kuona kupo shwari tu kila sehemu. Hivyo swala limeweza kumshtua sana, Ilimbidi tu atoke na kurudi kwenye ofisi yake kwenda kuhakikisha kile kilichokuwa kinaendelea kwenye kompyuta yake. Alitazama kwa umakini na baada ya matendo waliokuwa wanafanya watuhumiwa kubaini vile ile video sio ya kweli, huenda kuna mchezo ulikuwa unaendelea, ilibidi apige simu moja kwa moja hadi kwa meneja mkuu wa kampuni ya Moren. Mambo gani tunafanyia na meneja? Alifoka sana MC Donald hadi iliyomfanya meneja ashangae. Nini tena tatizo mkuu? Hebu angalia kamera zenu zinafanya kazi gani? Matukio yanarudia rudia tu na sijui hata mmefanya ujanja gani huko. Ona sasa, nimepoteza wafungwa zaidi ya watatu hapa, sijui walipoelekea. Alisema MC Donald kwa kufoka kweli kweli. Kulitokea itilafu kidogo kwenye mitambo na bado mafundi wanaendelea na kazi hiyo, naamini kwamba ndio itakuwa sababu hiyo. Tusameane tu kwa hilo mkuu. Aliongea meneja kwa upole sana na kusikia simu ikikatwa. Akajua kwamba ni hasira tu alizokuwa nazo mkuu wa jela juu ya swala hilo. Hakufahamu lolote kuhusu video ile ambayo Jennifer aliitengeneza na kuaminisha watu kuwa usalama upo ndani ya gereza la Oregon. Hata meneja akaanza kuwa na wasiwasi juu ya mambo yanayoendelea. Hakutaka kupokea tuhuma zilizokuwa zinaendelea kwa uzembe tu, ikabidi awachukue maafisa wake na kuanza kuingia mule kwenye chumba cha mawasiliano na kuanza kutazama kwa umakini zile kamera na kugundua kuwa kuna jambo hapa limefanyika. Ikabidi wafute memory zote zilizokuwa zinapita na kuanza upya kuseti vitu, na ndipo swala lile likaweza kukaa sawa. Walimweleza meneja hali halisi na kuona kwa namna yoyote ile kutakuwa na mtu ambaye anachezea akili zao juu ya swala hili. Ikabidi atoe amri ya kuwatafuta wale wafanyakazi wote wanaohusika na ofisi wasachiwe vyumbani mwao kuweza kujua kama kuna mambo yanayoendelea. Walitoka na kuanza safari ya kuelekea kule hoteli ambako wafanyakazi wao walikuwa wanaishi humo. Mr. Donald hakutaka kupata lawama tena kwa mkuu wake na hata serikali kwa ujumla juu ya kutoroka kwa watu hao. Alitoa oda kwa askari zaidi ya 50 waanze msako kila sehemu ndani ya jela hiyo na hata kwenye chemba za nje ili kuhakikisha kwamba hakuna anayepita kwenye njia hizo za kutokea. Kazi hiyo ilifanyika haraka sana iwezekanavyo na askari wakaanza operesheni hiyo ya kuwatafuta wafungwa waliotoroka. Ernest akiwa zake sehemu ile akipiga doria kila sehemu kwa mbali, alipata kuona mwanga wa tochi nyingi zikiwa zinamulika. Alinyoa darubini yake na kupata kuona askari wakiwa na tochi zao wakipita kufanya doria wakiwa na mbwa wao. Mungu wangu, washajua kinachoendelea hawa, alisema Ernest, na haraka sana akatoa simu na kuanza kumpigia Oscar. Niambie. Oya, huku naona askari wameanza kupiga doria kuzunguka gereza lote, inaonekana kwamba walishashtukia mchezo. Du, sasa inakuwaje hapa? Naangalia ramani, njia waliopita hapo zimebaki kama dakika 5 tu hivi wafike kwenye chemba ya kutokea hapo. Aise, hebu mpe taarifa kwanza Otieno kuwa askari wametanda huko nje. Okay, ngoja niwasiliane naye, alisema Oscar na kukata simu. Akaongea na mwalimu Otieno kule walipokuwa, ambaye alipopata taarifa hizo alishangaa sana. Vipi tena? Aliuliza Aren baada ya kuona Otieno amesimama ghafla wakiwa wanakimbia. Askari wametanda nje na ndo naambiwa hapa, aliongea Otieno na kuwafanya wenzake waishiwe na nguvu kusikia vile. Sasa kuna njia mbadala hapa ya kuweza kuwakwepa? Aliuliza Albert akiwa anamtizama Otieno aliyekuwa na tafakari. Jose alikasirika sana kusikia vile, kuona yote haya aliyesababisha ni James. Akajikuta anasimama na kumfuata James na kumkunja kutaka kumpiga, lakini kaka yake akaingilia kati.
Niachie nimpige huyu fara huyu. Yaani yeye ndo katoa umbea wote hadi tumezingirwa nje. Na nyie mnamtetea tu mpumbavu huyu. Na ole wako humu ndani nisitoke, eh? Nikikamatwa na askari utaniambia mimi ni nani? Aliongea Jose akiwa amefura kwa hasira kweli kweli. Haina haja kuongea maneno yote hayo. Dogo, yaliyotokea hapa yametokea tu, tuangalie tunafanyaje hapa ili tuwe salama. Alisema Aren akimtizama mdogo wake. Ilimbidi Otieno awasiliane na Oscar tena muda ule ili amueleze Ernest kule nje afanye njama yoyote ya kuwafanya askari wasifike kwenye eneo husika ndani ya dakika 10 ili wazitumie kutoka mle ndani. Oscar aliweza kufikisha ujumbe kwa Ernest ambaye alijikuta kiamaki kuona amepewa kazi ngumu namna hiyo. Sasa mimi nitawazuiaje askari? Aliuliza Ernest akiwa hataelewi. Kuna chemba moja nyuma ya jengo la gereza kama kilomita 1 hivi kutoka kwenye gereza hilo, ndio wanakotegemea kutokea hapo. Sasa wewe uende kuangalia watakapofika hapo askari wangapi ili ujue jinsi ya kuweza kuwadhibiti. Alisema Oscar na kumfanya Ernest aelewe. Taratibu akaanza kutembea kwa uangalifu kwenda kuangalia sehemu hiyo aliyoelekezwa. Jennifer alikuwa pembeni akikamilisha kufanya vitu vyake kupitia laptop yake. Akahamisha vitu vyote ambavyo alivinyonya kutoka kwenye kule kazini kwake na kuviweka kwenye mashine ya Oscar, kisha akaanza kuweka vitu tofauti kabisa. Alipokamilisha hilo, alimwaga Oscar mara moja akatoka na kuelekeza kichumbani kwake. Muda huo huo wale maafisa waliweza kuwasili hotelini hapo wakiwa pamoja na meneja wao, na ni baada ya kuanza kuwa na mashaka na uongozi wote wa chumba kile cha mawasiliano. Waliingia kila chumba cha wale wafanyakazi kwenye ofisi ile ya mawasiliano na kuanza kuwasearch na kupekua kila sehemu kutafuta kuona kama kuna ambacho wanakifanya kinaenda kinyume kabisa na kazi. Waliposearch kote na kuingia kwa Jennifer, wakaanza kupekua kila sehemu. Walinyanyua ile laptop wakaiwasha na kuiweka mezani. Kuna nini lakini meneja? Aliuliza Jennifer kwa kimtizama meneja. Tumekuwa na mashaka juu ya uongozi wenu mzima, hivyo tunahitaji kujiondoa wasiwasi juu yenu. Kuna mambo tunaona ambayo yanaendelea na hata hatuyaelewi. Lakini si mngesubiri tufike kesho ofisini hadi mmeamua kuja huko hotelini tunapolala jamani? Sio sahihi jamani. Hatukuwa na jinsi, imetubidi tuwafuate tu huku kwa kuwashitukiza tu kusudi mwenye nia mbaya na kampuni tuweze kumtambua mapema. Haya sawa, endeleeni kufanya uchunguzi, alisema Jennifer na kuwatizama wale watu wakifungua mafaili yaliyokuwemo mle. Walibaki kuangalia tu wenyewe wakiona kwamba kuna video nyingi za wanawake wanaocheza mziki wakiwa kwenye vazi la kanga moja tu, huku video nyingine nyingi zikiwa ni za ajabu ajabu tu. Hawakuweza kupata kitu muhimu kwenye ile laptop, wakaamua tu kuizima tu na kumkabidhi mwenyewe. Walimweleza meneja kuwa hakukuwa na kitu chochote, wakaanza safari ya kuondoka baada ya kuagana na Jennifer. Alijitupa kitandani kuona amewahi mapema kabisa kutoa vile vitu, maana angekamatwa ikawa kesi nyingine tena. Upande wa pili, Serin alichukua chakula baada ya kuandaliwa na kuingia chumbani kwa Ernest ambako ndipo alipokuwa anakaa Simon. Hakutaka kabisa Mr. Henry afahamu kuwa mtu huyo yumo ndani ya nyumba hiyo, hivyo alifanya iwe siri. Simon akabaki kumwangalia Serin akiwa anamwandalia chakula na kumpatia akawa anakula. Nashukuru sana, aliongea Simon na kuanza kula huku Serin akiwa amekaa pembeni akimtizama. Vyakula hivi jela havipikwi bila shaka eh? Aliuliza Serin na kumfanya Simon atabasamu. Kule ni jela. Hakuna atakaye kupikia chakula kizuri ili unenepe. Na chakula pekee kule ni ndizi na viazi, na asubuhi ni mkate pamoja na moja moja tuna chai. Jamani poleni sana. Ulikaa muda gani kule Oregon? Hata miaka 5 sijafikisha, maana nilikuwa nimehukumiwa miaka 25, hivyo hata dalili za mimi kutoka hazikuwepo kabisa, alisema Simon akinyanyua mnofu wa nyama na kuanza kutafuna. Serini akabaki kumtizama tu huku akiwa na tabasamu. Baba yako anaendeleaje na hali? Yupo na afadhali, na ndio tumerudi naye sasa hivi, nahisi kwamba ameshalala huko. Anasumbuliwa na nini hasa? Ni mitihani tu ya maisha. Miaka mingi imepita aliwekewa sumu kwenye chakula ambayo ilikuwa inamtafuna kidogo kidogo tu hadi kuja kujua kuwa anaumwa alishachelewa tayari. Hivyo kwenye kufanya matibabu ikaonekana si mtu wa kuendelea kuishi tu kwa muda mrefu. Hadi leo amebakiza siku 25 tu za kuweza kuvuta pumzi ya duniani, alisema Serin, na maneno yale yakamfanya Simon ajisikie huruma juu ya Mr. Henry. Ina maana Johnson anafahamu swala hili? Hapana, hata mimi nilikuwa sifahamu.
Na mtu wa kwanza kuambiwa kuwa baba anaumwa hivyo ilikuwa ni Ernest. Na babu mwenyewe ndo alikuwa akimueleza yote hayo, na hapo hapo ndipo nikapata kusikiliza na kujua ukweli. Aise, poleni sana aise. Ndo hivyo. Sasa nipo na amani, maana ukweli wake huo umenifanya nianze kumpenda, maana hatukuwa tukielewana. Ujua Ernest umetubadilisha sana hapa ndani, na sasa tunaishi kwa amani sana. Ni jambo zuri sana hilo. Muhimu kwa sasa ni kumwangalia tu mzee hapa na kumpa faraja siku zote. Ni kweli kabisa. Na ndio nipo na Ernest kila siku kuhakikisha kwamba furaha inakuwepo ndani. Kula basi ni kuongezee, alisema Serini huku akiwa anasogeza hotpot. Simoni alibaki kutabasamu tu na kuona wema wa binti huyo Serini, akaendelea kula. Huku kwa Ernest aliweza kuikaribia sehemu ile na kuona askari watano wakiwa na mbwa waliokuwa wawili wakizidi kusogezwa kwenye ile sehemu ambapo ndipo akina Albert wanatarajia kutokea huko. Aliamua kujitosa tu, akaanza kujitokeza ili aonekane, ajue atawasimamisha vipi ili zile dakika 10 zipite wenzake waweze kutoka mle ndani. Mbwa wakaanza kubweka baada ya kumwona Ernest akijitokeza huku akiwa yuko mikono juu kuashiria kwamba anawatii. Wale askari walikoki silaha zao wakijua kwamba yule ni mbaya wao. We nani? Umefuata nini huku? Aliuliza askari mmoja akiwa ameshikilia mnyororo wa mbwa aliyekuwa akibweka. Nilikuwa nahitaji msaada jamani, kuna gari yangu imeharibika hivyo nikawa nahangaika tu kutafuta msaada. Huku ulikuwa unaenda wapi na hilo gari? Nilitekwa nikaletwa mapolini, ikabidi tu nifuate barabara hii niombe msaada, ila sikuweza kufika barabarani, gari imezima. Na ndio maana natafuta mtu wa kuweza kunisaidia, hata sipajui ni wapi huko, alisema Ernest huku akitazama huku na kule kuangalia mazingira yale. Tupo kazini kwa sasa, ila kama hutojali utusubiri baada ya masaa kadhaa tuweze kukupa msaada. Hili ni eneo la gereza na haruhusiwi mtu yoyote kukatiza au kutembea bila ruhusa maalum, alisema askari mmoja na kutaka kuondoka na wenzake, lakini Ernest akawazuia. Naombeni jamani msaada wenu mara moja tu, kisha muendelee na kazi yenu. Sitaweza kukaa muda wote una usiku umeshaingia, naogopa sana huko. Alizidi kuwachelewesha tu wale askari akiendelea kujieleza tu. Wakina Otieno waliweza kufika mwisho wa ile chemba. Haraka wakaanza kupanda kwenye ngazi kufika kwenye ukingo juu kabisa na kusukuma ukaweza kunyanyuka mfuniko. Taratibu akaufungua huku akitoa kichwa kuchungulia. Alipoona kuna usalama akalifungua na kuanza kutoka yeye. Akafuata Aren na wengine wote wakafuata hadi wote walipotoka kule chini. Walishuhudia kuona usiku ule wa mbaramwezi ukionekana wa kipekee sana. Kila mtu alifurahi na kutaka kuamini kama yupo nje ya gereza na kujiona mwenye uhuru sasa, tofauti na kule kufungwa. Albert alitazama huku na kule kwa mbele, alipata kuona tochi zikimulika na kujua kwamba ni askari. Oya, askari wale pale, hebu tuingieni njia hii hapa kuweza kuwakwepa. Aliongea hivyo na kuanza kuongoza njia huku wenzake wakiwa wanafuata. Wale askari walizidi kusimamishwa na Ernest na walipoona wanacheleweshwa waliamua kuondoka zao kuelekea sehemu husika. We kama unataka msaada tunakwambia tusubiri hapa hapo usiondoke, tukimaliza kazi tutakusaidia. Kama uwezi basi sisi hatuwezi kuacha kazi tukakusikiliza wewe. Hebu na tukupe msaada. Waya tuondokeni jamani, alisema askari mmoja na kuwaongoza wenzake wakiwa na wale mbwa kuelekea kule. Ernest alitazama saa yake na kuona imepita dakika 9, akahisi huenda wameshazifanyia kazi wenzake. Haraka akaanza kukimbia kurudi kwenye gari lake na kuwasha taa za mbele. Kitendo kile kilimfanya Otieno aone mwanga ule na kujua kwamba huenda ni Ernest. Haraka sana wakaanza kukimbia kuelekea palipokuwa na ule mwanga. Wale askari walipofika tu pale walishangaa kuona mfuniko ukiwa pembeni na kujua kwamba tayari hao watu wameshatoka. Wakaanza kuwapa kazi mbwa wanuse kujua walipoelekea watu hao. Sekunde kadhaa tu wale mbwa wakaanza kuongoza njia kufuata harufu, huku askari wakiwa wanafuata haraka haraka kujaribu kama wanaweza kuwawahi. Mmoja wao alipata kuona mwanga wa gari na huenda ndipo alipo, ikabidi apige filimbi na kuita wenzao wengine ambao walikuwa wakizunguka gereza hilo kuangalia kwenye chemba zingine. Waliposikia filimbi ile wakaanza kurudi kufuata mlio huo ulipokuwa umetokea. Wakina Albert kusikia vile na wao wakazidi mwendo maradufu kufika pale ilipo lile gari. Ernest aliliwasha na kufungua milango yote ya gari na kukaa tayari kwa safari. Alisikia tu nyasi zikilia huku milio ya mbwa wakibweka sana na kujua kwamba wenzao wanafukuzwa. Mbwa waliachiliwa na kupewa ruksa ya kuzuru wale waliokuwa wakikimbia. James alikuwa ni wa mwisho kabisa, huku pumzi yake ikionekana kuanza kukata.
Wakati huo Albert akiwa analisongesha gurudumu hilo akikimbia huku akiwatizama wenzake nyuma, nao wakionekana kuchanganya miguu kweli kweli. Walipata kuliona gari mbele likiwa limepaki, hivyo ikawafanya wazidi kupata nguvu ya kulisogelea. Ernest mwenyewe baada ya kuwaona wanakuja alianza kuchochea mafuta ili wakiingia tu aweze kuondoa gari bila kuchelewa. Askari walipoona wanaweza kuwapoteza wakaanza kutoa bastora zao na kupiga risasi, lakini hawakuwa na shabaha kuweza kulenga mapema usiku ule. Areni alitazama nyuma na kumwona James akiwa yuko hoi akikaribia kukata tamaa. Ikabidi amshike mkono amsaidie kukimbia. Mwache kama vipi, anachelewesha huyo kaka, aliongea Jose akiwa anakimbia baada ya kumwona kaka yake akitoa msaada kwa James. Hapana, hadi tumefika hapa hatuwezi kumwacha, alisema Aren akiwa anazidi kukazana kumfanya James naye aongeze mwendo, lakini hali yake ilikuwa sio nzuri huku wale mbwa wakiwa wanawakaribia. Aliruka mbwa mmoja kwa nguvu zote na kumng'ata James mguuni, akapiga kelele ya maumivu na kudondoka chini. Haraka Aren akasogea na kumpatia teke mbwa yule aliyetaka kumshambulia James pale chini, akadondokea pembeni. Alimnyanyua James na kumweka begani, akaanza kukimbia naye huku Jose akimshangaa kaka kwa wema ule juu ya yule shoga. Aribati alikuwa ni wa kwanza kufika kwenye gari, akapanda na kuwatizama wenzake wakiwa wanakuja kwa spidi kweli kweli. Alifuata Otieno huku Jose akiwa anakaribia. Aliposhika tu mlango akasikia mlio wa risasi nyuma na kumfanya ageukie wenzake wote wakina Otieno walikuwa hapo kwenye gari kuangalia. Walishuhudia Aren akienda chini na James aliyekuwa yuko begani akisaidiwa. Jose hakuamini kuona kaka yake akidondoka kupigwa na risasi. Haraka Ernest akatoa bastola yake na kuanza kujibu mashambulizi, maana hakutaka kutumia silaha kwenye tukio hilo. Jose alijikuta akirudi nyuma kumsaidia kaka yake, huku Otieno naye akishuka kusogea pale alipodondoka Aren na kumshika James, akaanza kumkokota huko Jose akimbeba kaka yake na kumpakia kwenye gari. Ernest alikuwa akipiga risasi mfululizo na kuweza kuua wale mbwa wote waliokuwa wametangulizwa mbele, huku akiendelea kumimina risasi hizo na kufanya askari watawanyike na kulala chini ya majani kwanza baada ya kuona maadui zao wanajibu. Milango ilifungwa na haraka Ernest akaanza kuliondoa gari lile kupitia maporini, maana njia nzuri ilikuwa imeshaanza kutanda askari. Askari hawakutaka kuwaacha, walianza kuzunguka kila sehemu kuwatafuta kutaka kuwadhibiti. Aren alikuwa akivuja damu sana mbavuni baada ya kupenya risasi moja mwilini mwake, huku Jose akiwa amemshika kaka yake vizuri kabisa huku akitamani kulia. Jose mdogo wangu, nimeumia, aliongea Aren kwa sauti ya chini sana. Usijali kaka, tunaingia kwenye rami sasa hivi tunafika, ondoa shaka, tushatoka Oregon tayari. Nakupenda kakangu, jikaze tu, tukifika utapona tu, wala usijali, aliongea Jose kwa akitetemeka akihisi kaka yake atampoteza. Ikabidi Albert akamate bastola ya Ernest na kutoa kichwa nje na kuwajibu askari waliokuwa wakiwafuatilia, na kwa bahati wakaingia kwenye barabara ya rami, na hapo Ernest alipangua gia na kuzidi kukanyaga mafuta, akaondoa gari na kuwafanya askari wale washindwe kuipata ile gari, huku akiambulia kupiga risasi mfululizo zilizokuwa zimetoboa toboa bodi ya gari bila kuumiza mtu. Mkuu wa kikosi kile alikasirika sana na kujikuta akipiga risasi juu angani kwa hasira, huku wakiona taa nyekundu nyuma ya gari likiwa linatokomea. Tutajibu nini sasa kwa mkuu wa jela? Aliongea askari yule akiwa ameshika kiuno kwa kuchoka sana kukimbia. Ila mmoja wao naamini kwamba hata kuwa mzima nilimlenga risasi ya mbavu na mwingine alingatwa na mbwa, hivyo lazima wataelekea tu kwenye mahospitali. Aliongea askari mmoja na kumfanya yule askari mkuu wa kikosi amtizame. Una uhakika na unachokisema? Ndio mkuu. Alitoa uhakika huo na kidogo yule mkuu wa kikosi akaona cha kujibu pindi watakapokuwa wameelekea kutoa taarifa kwa mkuu wa jela. Njia nzima watu wote walikuwa kwa kimya ndani ya gari na kumsikia Otieno akimpa taarifa Oscar juu ya maswaibu yaliyowakuta. Ernest alinyanyua simu na kumpigia Serini ambaye mpaka muda ule hakuweza kulala. Ernest, vipi, mmefanikiwa? Aliuliza Serini bila hata salamu, akitaka kujua kilichokuwa kimejiri. Mr. Henry yupo macho? Hapana, ameshalala muda huu. Hebu niambie basi nini kimetokea? Tumefanikiwa, aliongea Ernest na kusikia Ernest kule alipo akishusha pumzi kuona jambo limeenda vyema. Ila nahitaji msaada wako, aliongea Ernest. Niambie, tunakusikiliza. Tupo sita jumla.
Na wawili wameumia. Sasa ninaomba hifadhi kwako na Mr. Henry asijue chochote kile juu ya swala hili. Oh maskini jamani. Okay sawa, ngoja niende mahali pa wao kuweza kufika. Niangalie na dawa kama nitapata humo ndani. Sana sana angalia mkasi na pamba, maana kuna aliyepigwa na risasi. Mungu wangu. Haya, ngoja sasa hivi niangalie, alisema Serin na kukata simu akionekana kugusa na jambo lile. Haraka haraka akaelekea zake store ambako vifaa vya huduma ya kwanza na maboksi ya dawa vilikuwa vinahifadhiwa huko. Akayafungua na kwa bahati akakutana na mikasi, pamba pamoja na mabandage yakiwa yapo kwenye boksi. Aliyachukua na kuchukua funguo na kuanza kushuka kwenye ngazi kutoka nje kuelekea kwenye chumba ambacho kipo karibu kabisa na sehemu ya kupaki magari. Akafungua chumba hicho na kuwasha taa, akaanza kuweka vitu sawa mule ndani, ikiwa ni pamoja na kutandika kitanda, kisha akaweka lile box la vifaa kwenye meza, kisha akatoka na kurudi ndani kuelekea moja kwa moja kwa Simon ambaye muda wote alikuwa amekaa tu kitandani akiwafikiria wenzake. Alipomwona Serin ameingia akanyanyuka na kumfuata. Vipi huko? Aliuliza Simon. Wamefanikiwa kutoka na wapo njiani wanakuja, ila wawili wameumia sana, hivyo ndo nimetoka kuandalia mazingira ya kuweza kufikia, alisema Serin. Oh, asante Yesu. Ni jambo zuri kabisa kuona amefanikiwa kutoka, alishukuru Simon na kuwa na amani kabisa baada ya kuona wenzake wapo uraiani. Baada ya saa nzima kupita, geti lilifunguliwa na gari likaweza kuingia ndani. Walianza kushuka watu mle ndani kwenye gari, huku Serin na Simon wakitoka ndani na kuwaelekeza wenzao mahali pa kuweza kufikia, na hakukuwa na salamu muda huo, kila mtu macho kwa wenzao waliokuwa wamepata matatizo. Simon alishangaa pia kumwona James naye yuko miongoni mwa wale waliokuwa wametoroka na pia ndiye mmoja walioumia. Hakutaka kuuliza inakuwaje, aliwasaidia kuwaingiza mule ndani, huku mlinzi mwenyewe akishangaa kuona kikosi kile chote na kushuhudia sare za gerezani tu zikiwa zimetawala kwenye miili yao. Walifika ndani huku Jose akionekana kuwa na wasiwasi na kakake alikuwa dhaifu hali. Walichukua kiti cha kuegamia na kumkarisha Aren pale na kumgeuza na kumvua shati lake, alibaki mgongo wazi. Serin alisogeza lile box lenye vifaa na kutoa vyote akatandaza mezani. Albert akakamata mkasi na kumtazama Ernest ambaye alijua kinachoendelea. Alichukua kitambaa na kumtaka Aren afumbue mdomo na kuingiza kana kwamba anataka ukimeza. Alipofanya hivyo wakagawana, wengine wakamshika mikono na wengine miguu. Albert akatoa spirit na pamba na kuanza kupaka sehemu ile yenye risasi. Maumivu yake tu hata Jose alijikuta akiugulia kuhisi ndugu yake anapata maumivu makali sana. Alipomaliza hapo akaanza kusogeza mkasi na kuanza kuchokonoa kwenye tundu lile ili kuweza kutoa risasi. Aren alijikuta aking'ata kitambaa kile kwa maumivu huku akijaribu kupiga kelele, lakini haikuwezekana kusikika kwa kuweza kuzuia kitambaa kile mdomoni. Hakika alikuwa ni maumivu makali sana kwenye kuitoa risasi ile ambayo iliingia sana kwenye nyama za ndani. Haikuwa kazi rahisi hadi kufanikiwa kuitoa risasi ndefu ambayo kila mtu aliitazama pale ilipokuwa imetoka. Pale pale Aren akapoteza fahamu baada ya kutoka kwa risasi ile, maana alitokwa na damu nyingi sana. Ilibidi wamfunge sehemu ile kwa bandeji safi kabisa, kisha wakamlaza pale kitandani apate kupumzika hadi hapo atakaporejesha fahamu. Waligeuka kwa James ambaye zoezi lake hawakuwa na uweredi wa kulitibu. Ilibidi wamsafishe sehemu ile aliyong'atwa na kumfunga vizuri kabisa ili panapo kesho aweze kwenda kuchukua dawa ya mtu aliyeng'atwa na mbwa ikijumuishwa na sindano za kumchoma mgonjwa huyo. Wakina Jose na Otieno ndio wakapata kupumzika baada ya purukushani zote za kutoka gerezani hadi kufika hapo. Ernest alimsogelea kakake na kumkumbatia baada ya miaka kadhaa kutoweza kuonana naye, hatimaye leo hii wanakutana tena. Nilikumisa na kakangu, siamini kabisa kama leo nipo na wewe, aliongea Ernest huku machozi ya furaha yakimtoka. Nimekuwa nakufikiria sana Ernest, nimeamini kwamba umekuwa sasa, alisema Albert akiwa anamkumbatia mdogo wake. Serin alikuwa akiwatizama tu na kuona jinsi hisia zilivyokuwa zimewashika ndugu wao wawili. Ilibidi atoke na kuelekea zake ndani moja kwa moja. Aliingia jikoni na kuchukua chakula kwenye mahotpot. Akaanza kushuka nayo hadi kule walipo wanaume hao, akawaandalia na kuwapa chakula. Walibaki kumtizama tu mwanamke huyo akichakalika kuhakikisha kwamba wanakuwa salama bila kuhofia lolote juu ya kutoroka kwao.
Alipohakikisha kila kitu kimeenda sawa sawia, aliwaga na kuweza kuelekea zake kupumzika, Seren akiwaacha wakiwa wamepumzika. Huyu ni nani? Mbona ana roho ya kipekee sana? Aliuliza Jose akiwa ameshikilia sahani yenye chakula. Ni mtoto wa tajiri mmoja hivi Marekani. Kaka yake ndo Johnson aliyelazwa hospitali baada ya kupigwa na askari, hivyo anafahamu kila kitu kinachoendelea. Alisema Ernest akimuuliza Jose kuhusu Seren, akamfahamu sasa. Waliendelea kula kwa pamoja mule ndani, maana kila mtu alikuwa na njaa isiyopimika. Ilibidi mule chumbani baadaye kwenye kulala waachwe watatu, Otieno pamoja na wagonjwa wawili, huku Jose, Albert na Simon wakielekea na Ernest ndani na kuingia chumbani kwa Ernest wapumzike. Walitembea kwa kunyata wasije kuonekana na mwenye nyumba, yani Mr. Henry, akiwa naye anajiandaa kupumzika. Ernest aliona ujumbe ukiingia kwenye simu yake na aliposoma akajua kwamba ni Seren akimuhitaji. Hakuwa na kipingamizi, ilibidi atoke kuelekea kwa Seren ambaye siku hiyo alihitaji kulala naye. Ernest alibaki kutabasamu bila kizuizi, aliridhia na kujikuta wakijifunika shuka moja usiku huo wapenzi hao wawili. Taarifa za kutokupatikana wafungwa wale zilimchanganya sana mkuu wa jela na kuhisi wazi wazi kwa kibarua chake kipo mashakani. Ilibidi na yeye mwenyewe atoke na kwenda kuangalia kwenye baadhi ya selo. Alifika kwenye selo ya kile kikundi cha Devil Mob na kuwakuta wale waliobaki watatu wakiwa hata wao hawaelewi wenzao walipo. Kwa hasira sana mkuu wa jela aliagiza askari wakamate wale wakawape kichapo, huenda wanajua kitu chochote, maana wenzao wawili wa selo moja ndio wametoroka. Alienda kwenye selo ambayo walikuwa wakikaa Albert na kuona ndio hakuna hata mmoja, ipo nyeupe kabisa. Alikasirika sana na kutaka kuondoka zake. Kuna selo moja pia mkuu, hakuna hata mtu mmoja, aliongea askari mmoja na kumfanya mkuu wa jela ageuke na kumtizama yule askari akimnyoshea kidole kumweleza ilipo selo hiyo. Ilibidi asogee hadi pale na kushangaa kuoneshwa selo ambayo alikuwa akikaa James Mure na mfungwa mpya ambaye hata siku mbili hajafikisha ndani ya gereza. Ni kweli James naye ameweza kunitoroka? Yaani yule shoga ambaye kila siku nilikuwa na maana amewashinda askari wote akatoroka, na huyu mfungwa mgeni kabisa. Alijikuta akicheka sana mkuu wa jela huku akiondoka zake kwenda ofisini kwake, kicheko ambacho kilibeba vitu vingi sana ndani yake. Hasira za kuona wafungwa kutoroka gerezani angali ye mkuu wa gereza yupo na mfumo wa kamera pia. Kuona pia ni zaidi ya wafungwa watatu wametoroka wote, huku wengine akitoroka akiwa hospitali mchana wa siku hiyo hiyo. Hivyo hawakuchukua tahadhari yote juu ya swala hilo. Kikubwa ni kwamba hata mtu asiyemtegemea kufanya jambo hilo pia yu miongoni mwa wafungwa waliotoroka na kukamilisha idadi ya wafungwa 6 kwa siku, kitu ambacho hakijawahi kutokea tangu gereza la Oregon lianzishwe mwaka 1857. Kutoroka kwa wafungwa 6 kwa siku moja. Hiyo ndio ilimfanya MC Donald ajihisi kuchanganyikiwa. Walikuja wale askari na kumweleza hali halisi kuwa walifanikiwa kumpiga risasi mmoja wao na mwingine akang'atwa na mbwa, hivyo kwa namna yoyote lazima watarejea hospitali kutibiwa. Pointi hiyo ikamfanya mkuu wa gereza naye ahisi inaweza kusaidia. Ilibidi usiku huo watoe taarifa kwenye hospitali yote Marekani kuwa wasipokee mtu yoyote wala kutoa vifaa vya kujitibu mtu binafsi na wagonjwa wote wa hivyo waangaliwe kwanza zao, ili askari wahakikishe kama watu wao watawapata kwa namna hiyo. Taarifa zikafika mahospitali yote na famasi zote za mji huo zikazingatia hivyo. Kesho yake asubuhi, habari ya mjini kwenye vichwa vya magazeti na hata kwenye television ilikuwa ni shujaa aliyemdhibiti jambazi kwenye hospitali kubwa mjini Los Angeles na kuwasaidia polisi kazi hiyo. Picha za Ernest zikitanda kila kona na watu wengi wakinunua magazeti yao kujua kwamba ilikuwa kuwaje. Mtu wa kwanza kupata taarifa hiyo alikuwa ni Eddie, ambaye alipoona sura ya Ernest kwenye televisheni alistaajabu sana. Huyu mjinga kapata jina ghafla hivi, alijisemea mwenyewe akiwa anatazama televisheni akiwa yuko na wenzake. Kumbe hatujakosea, ni pale pale kwa Mr. Henry ndipo anapokaa, alisema mmoja wa watu wale waliokuwa wako pamoja na Eddie. Sasa hivi hatuwezi kumpata kwa urahisi huyo mtu. Tutumie njia ya pili ambayo hata Mr. Alex ameshalalisha. Ni kumteka tu yule binti wa Mr. Henry, nadhani ndo kazi rahisi ambayo iliyobaki, aliongea Eddie. Ni kweli kabisa, hiyo ndo njia iliyobaki.
Waliungana mkono na kuamua kugeuka kumteka Serene. Asubuhi hiyo Mr. Henry alikuwa zake ametulia kwenye kochi akiangalia television. Alipata kuona zile taarifa za Ernest kuonekana ni shujaa siku ile hospitali na kujiona kwamba ni mwenye furaha sana. Muda huo Ernest alikuwa tayari yupo chini kuwatizama wakina Aren kujua hali yao. Mpaka muda huo hakuweza kuamka kutoka usiku ule alipokuwa amezimia. Nitaongea na Serene tuelekee kule hospitali kuongea na daktari mmoja hivi, huenda akatusaidia kuhusu yale aliyeng'atwa na mbwa, alisema Ernest akiwa anaongea na Otieno. Itakuwa ni vizuri pia kumsaidia, ila mpaka sasa nipo njia panda, alisema Otieno akimtazama Aren akiwa kitandani amelala. Kivipi tena? Nilipewa kazi na yule Mr. Dani na pindi akisikia kwamba nimetoroka jela unadhani kwamba atashindwa kunitafuta kujua kama nimekamilisha kazi yake? Aliongea Otieno na kumfanya Ernest amtizame. Na huyu ndo mtu ambaye niliambiwa kwamba nimuue kule gerezani. Na nilipofika kule Albert nilimueleza akashtuka sana na kusikia hivyo, maana huyu mtu ana kazi naye ya kuweza kufanya. Sasa unategemea nini kitatokea hapa? Nilishalipwa pesa nyingi tu kwa ajili ya huyu mtu. Nimekaa siku nzima nafikiria swala hilo, aliongea Otieno akimuelewesha Ernest ambaye hakufahamu tokea awali kuwa Aren ndo mtu aliyekuwa anatakiwa kuuawa. Sasa hiyo mbona nimekaa vibaya sana ise. Sasa tunafanyaje hapa? Kama kumaliza basi tangu jana nilishaamua, ila kuna moyo unanisuta nikikumbuka wema wa mtu huyo. Alijitolea muda ule kumsaidia yule ng'atwa na mbwa na kumbeba ili amuokoe asije akakamatwa na askari. Hadi anapigwa na risasi ni kwa ajili tu ya wema wake. Sijajua ni kwa sababu gani zinamfanya Mr. Dani kutaka kumuua huyo mtu. Ila mkuu, mimi nashauri kitu hapa. Usifanye mambo kwa pupa. Kuwa karibu sana na Aren, atakaporudisha afya yake kama awali, kaa naye, usimfiche, mweleze, huenda atakupa ukweli kamili na ndio utakapojua nini ufanye. Matajiri hawaaminiki kabisa. Wana visasi vyao vya kipuuzi puuzi tu, wanawatumia watu kufanya kazi hiyo. Mimi naamini kwamba hadi ajue kuwa umetoka jela sio leo. Aliongea Ernest na ushauri wake ulifanana kidogo na vile alivyoongea Albert akimshauri Otieno kule gerezani. Ilibidi akubali nao na kusubiri siku aweze kuongea na Aren vizuri. Basi waliongea mambo kadhaa na baadaye Ernest alirejea ndani na kumkuta Mr. Henry akiwa sebuleni tu akiwa mwenye kutabasamu. Alimsalimia na kutaka kuelekea zake chumbani kwake ambapo wenzake ndipo walipokuwa huko, akawajulia hali. Alafu Ernest, alisikika Mr. Henry, ikambidi Ernest ageuke kurudi kumsikiliza. Unakumbuka ni siku ngapi zimebaki kwangu kuwa duniani? Aliongea Mr. Henry akiwa anamtizama Ernest. Alijisikia vibaya baada ya kuulizwa hivyo Ernest. Nakumbuka, alijibu kwa kimtizama tajiri huyo. Sawa, ni vizuri kama nakumbuka. Unaweza kuendelea na shughuli zako. Mwambie Serene kwamba aniletee juice, alisema Mr. Henry na kufungua kitabu chake akawa anasoma. Ernest alibaki kumtizama yule mzee asijue alikuwa na maana gani kumwambia vile. Aligeuka kwa unyonge na kuelekea zake juu kumpa taarifa Serene kama alivyokuwa ameagizwa aelekee zake chumbani kwake. Aliwakuta wakiwa wanafanya mazoezi ya viungo kila mtu peke yake. Hawakuzoea kulala hadi kupitiliza, maisha ya jela yalishawakaa akilini. Basi alisalimiana nao na kuaga kuwa baadaye ataelekea zake hospitali kutafuta dawa kwa ajili ya James pamoja na Aren. Taarifa za kutoroka kwa wafungwa watano kule gerezani zikaanza kusambaa Marekani kote, huku askari kila sehemu wakipewa picha za wafungwa hao kusaidiana popote pale watakapowapata basi wawakamate. Hospitali zote zikisisitizwa kuto kutoa huduma yoyote kwa mtu aliyepigwa na risasi wala mtu aliyejeruhiwa na mbwa bila kutoa taarifa polisi. Huku kwa raia wakiahidiwa $300 kwa yeyote atakayeripoti kwa polisi kuwa kawaona watu hao. Taarifa hiyo iliwafikia kina Ernest akiwa na Serene kwenye gari wakielekea hospitali kuangalia dawa na kubaki wakitazama tu kuona tayari ishu ya wenzao imetanda sasa kila sehemu. Ernest alikuwa pembeni siku hiyo, Serene ndiye alikuwa dereva katika safari hiyo. Muda wote Ernest alikuwa mitandaoni tu kutafuta majina ya dawa ambazo hutumiwa kwa mtu aliyejeruhiwa na mbwa. Aliweza kupata majina ya dawa kadha wa kadha ambazo hutumika kwa jambo hilo, huku sindano ya kuchoma kwa mtu huyo zikiwa zimeorodheshwa na Ernest akapata kuziona. Walifika na kupaki gari lao moja kwa moja, wakaanza kuongoza njia kuelekea kwa dokta. Kila sehemu kulitanda askari kuhakikisha usalama mle hospitali. Walipita njia ile ambayo askari walisimama nje kulinda chumba kile ambacho Johnson amelazwa ndani yake. Askari baadhi waliweza kumtambua Ernest na kuweza kupungiana mikono kama salamu.
Hii ni kutokana na siku ile walipoweza kumtambua aliposaidia polisi kumdhibiti yule mhalifu. Waliongoza njia hadi kwenye ofisi ya Dr. Raymond ambaye alipowaona tu aliwatambua na kuwakaribisha wakakaa. Nimefurahi sana kuwaona tena leo. Ernest, vipi hali yako? Niko salama tu Dr. Ray. Za tangu jana? Salama kabisa. Unajua tukio la jana lililotokea sikutegemea kama lingeweza kuchukua sura kubwa sana ndani ya nchi ya Marekani nzima. Maana kila ambaye anaifahamu hospitali hii nimekuwa nikipata pole nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali, hata wakubwa wa nchi pia. Na tangu jana waandishi wa habari wamekuwa wakipita kila sehemu humu ndani kuweza kukusanya habari. Aliongea Dr. Raymond. Hata mimi sikutegemea kabisa kama itakuwa vile ise. Mimi nilifanya tu kwa ajili ya kumzuia asiingie kwenye chumba mlichokuwa. Sasa naona napewa sifa zilizokuwa na kikomo mzee. Aliongea Ernest na kumfanya Serin atabasamu tu. Hii ndo Amerika. Ukifanya kitu kimoja cha maana lazima ujulikane tu na kupewa pongezi kwa kile ulichokifanya. Bila wewe kumdhibiti angeendelea kufanya uharibifu kwenye hospitali angali kuna wagonjwa na matatizo mengi sana ndani. Alisema Serin. Anachosema Serin ni ukweli mtupu. Amerika inamjali sana mtu. Usishangae kupata ajira sehemu kwa ajili tu ya tukio dogo tu unaona kwamba umelifanya wewe. Aliongea Dr. Raymond, na muda huo huo akaingia nesi mmoja haraka sana. Dokta, kuna mgonjwa ameletwa anapelekwa chumba cha operesheni, kapata ajali, tunahitaji sana msaada. Alisema yule nesi, na haraka Dr. Raymond alinyanyuka na kuchukua kipima joto chake akakiweka shingoni. Naombeni dakika kadhaa mnisubiri tu, mara moja hapa nitarudi. Alisema Dr. Raymond akiwaaga wakina Ernest na kutoka zake nje kuelekea alipokuwa mgonjwa huyo. Ilikuwa ndo nafasi pekee kwa wao kufanya kitu ili kukamilisha jambo lao. Alinyanyuka Serin na kuelekea mlangoni, akasimama na kupiga macho asipate kuingia mtu. Ernest akaelekea kwenye kabati la dawa zilizokuwa zimepangwa pale. Akafungua simu yake na kuangalia zile dawa alizozitazama mtandaoni kuangalia pale kama zipo. Haraka akaanza kukusanya baadhi ya dawa na bomba za sindano kadhaa. Haraka, kuna nesi anakuja huku, alisema Serin na kumfanya Ernest akusanye vichupa alivyokuwa amevichukua na dawa zingine. Akarudi pale alipokuwa amekaa akiwa amezificha zile dawa, huku Serin akirudi naye haraka sana na kukaa. Sekunde chache aliingia yule nesi na kuwakuta akiwa amekaa. Alielekea kabatini na kuanza kuchukua vifaa kadha wa kadha ikiwepo mikasi na vitu vingine akaviweka kwenye kitoroli. Jamani, Dr. Raymond anaingia kwenye operation, hivyo anasema kwamba atatumia muda mrefu huko. Hivyo kama mna haraka sana mnaweza kwenda tu, baadaye atawasiliana na nyie, ndivyo alivyoniagiza. Anaomba samahani sana Alisema yule nesi akitaka kutoka nje. Basi hakuna shida, mwambie kwamba tutakuja tu siku nyingine, hakuna shida Alisema Serin, na yule nesi alielewa na kuondoka zake. Walitazamana na kuona wamenusurika kukutwa. Serin akachukua mfuko na kuziweka zile dawa, kisha Ernest akazishika na kutoka nje sasa baada ya kufanikisha kilichokuwa kimewaleta kwa urahisi sana na kwa muda mfupi tu. Walipita njia tofauti na ile ili wasije kukutana na askari. Wakafika sehemu wakakaribia kutoka hospitali hiyo na kukuta askari wengi mbele wakiwa wamesimama makini kabisa kuangalia watu waliokuwa wanapita katika eneo lile. Serin alianza kuogopa kuona vile, lakini Ernest akamkamata mkono na kuongoza njia kutembea naye. Walipita pale pale waliposimama askari wale ambao walipowaona wakawa na utazama ule mfuko aliokuwa ameushika Ernest na kujiwa na wasiwasi. Hey wewe, hebu simameni, alisema askari mmoja na kuwafanya wakina Ernest wasimame. Walipotazama mbele yao wakaona kuna askari wawili ambao baada ya kuwasikia wenzao wamewaambia kwamba wasimame wale watu wakaanza na wao kusogelea pale, hivyo wakina Ernest wakawa kati, hali iliyomfanya Serin atetemeke kuona wamekamatwa. Wale askari walipokaribia kuwafikia, ghafla tu akatokea dada watatu mbele ya wakina Ernest. Ha, jamani, huyu si ndio yule shujaa? Ndio yeye jamani. Wow, jamani, tunaomba tupige basi picha na wewe. Waliongea kwa sauti wale wadada wakitaka kupiga picha na Ernest baada ya kumtambua. Sauti yao ilipenya kwa watu wengine walio pembeni na wao walipata kusikia na kuona kwenye matelevisheni kuhusu mtu aliyekuwa shujaa wa kupambana na jambazi kuwasaidia askari. Wakaanza kusogea mmoja mmoja kumshuhudia mtu huyo, na Ernest akajikuta anazingirwa na umati wa watu, hasa wadada wakitaka kupiga naye picha. Ilibidi achie tabasamu la kupendezesha picha zao walizokuwa wanapiga naye kwa njia ya simu. Hali ile iliwafanya askari washindwe kumsogelea sasa, na ndio nafasi aliyoitumia Serin kuchukua mfuko ule aliokuwa ameshika Ernest, naye akajichanganya na watu wale na kutokea upande akachoropoka eneo lile.
Watu walizidi kumfuata Ernest na kutaka kupiga naye picha, na sekunde kadhaa tu mbele wakaingia waandishi wa habari kutaka kupata baadhi ya picha ili wazidi kuipamba habari hiyo kwenye magazeti yao. Wale askari wakapata kujua kumbe ni yule mtu ambaye alisaidia jeshi la polisi kumdhibiti yule jambazi. Waliachana naye na kurudi zao sehemu zao. Ernest alikuwa akiwatazama tu, na alipoona wameondoka akaanza kazi ya kuwatoka wale watu ambao walijua kwamba wakimfuata tu hadi alipotoka nje kabisa kuelekea kwenye gari lake, akapanda akiwa pembeni Serin anamsubiri. Walipiga picha nyingi sana wale watu hadi alipoondoka eneo lile akiwaacha watu pale. Serin alishusha pumzi kuona wameponyeka chupu chupu kabisa kukamatwa. Walitazamana tu na kubaki kucheka kuona ilikuwa ni bahati tu kwao kwa siku hiyo. Upande wa pili, Mr. Alex alimpigia simu mkuu wa jela. Hii ni kutokana na kusikia na kuona sura za wafungwa ambao wametoroka kule gerezani na kutambua mmojawapo alikuwa ni Albert. Aisee, huyu mtu ametoka tokaje huku? Nilikwambia kwamba umwangalie sana huyu. Aliongea Mr. Alex akionyesha kufura kwa hasira kweli kweli. Hebu naomba usinichanganye hapa. Yaani naumiza kichwa kutetea kazi yangu na wewe unazidi kunichanganya hapa. Albert ametoroka na watu wengi humu ndani. Nazidi kupata mtihani, sijui kwamba nitawapataje watu. Na hisi jela inaniita mimi hapa. Aliongea MC Donald na kuona kuna uwezekano wa kushtakiwa na serikali kama mkuu wa jela aliyekuwa amepewa dhamana ya kuhakikisha kwamba wafungwa wanaishi vyema ndani ya gereza na hatimaye amewapoteza. Sasa tukae tuangalie tunafanyaje. Huyu mtu kwa uraiani kwangu sio jambo zuri, na nilitaka nimbane nipate kitu ambacho hata wewe mwenyewe ungefurahia tu. Aliongea Mr. Alex akimpanga mkuu wa gereza. Hapa sina hata moja nalolielewa mimi hapa. Nategemea askari huko nje kama wataweza kuwakamata wakiwa wanatembea tembea huko. Wewe tegemea kuwa mzima, watapatikana tu. Weka vizuizi hadi uwanja wa ndege kusudi wasipate kusafiri kwenda nchi tofauti. Naamini kwamba watapatikana tu. Ila huyo Albert ni wa muhimu sana, na kama katoroka basi huenda yule mdogo wake atakuwa anahusika kwenye hili swala. Aliongea Mr. Alex. Kwa hiyo unashauri vipi hapo? Ni rahisi tu. Mtafute huyo mdogo wake, umkamate, ukimbana atataja tu ni wapi alipo kaka yake. Alisema Mr. Alex. Unajua sikuamini Mr. Alex. Mbinu unayonipa ni nzuri, lakini mwisho wake naona na kufaidisha tu kumpata huyo mtu wako. Vipi kuhusu wengine waliondoka naye? Huyo akipatikana atawataja tu wenzake wapi walipoenda. Sasa kama alishindwa kutaja zile password ulizokuwa unazitaka, anawezaje kuwataja wenzake? Wewe unaona kama ni swala hili ni la kawaida tu eh? Kaa ufikirie na unipe mbinu nzuri ili kila mtu awe na uhakika. Alisema mkuu wa gereza na kukata simu. Alisema mkuu wa gereza na kukata simu yake akiona anazidi kuchanganywa tu hapa. Mr. Alex alikasirika sana kuona haelewani na MC Donald kule alipo. Alibaki kutafakari atampataje sasa Albert baada ya kutoka gerezani, maana alikuwa akimfuatilia Ernest ili amteke aweze kumfanya Albert akubali kusema ukweli, lakini mambo yanaenda tofauti kabisa na alivyopanga. Aliamua kuwasiliana na Eddie kwa muda huo huo. Ehe, ushafika airport? Ndio boss, na ndio tunamsubiri hapa, ni kama robo saa tu atawasili. Okay sawa. Akiwasili tu mpeleke kwenye hoteli akapumzike, uwe naye karibu kumweleza yote kuhusu watu wao. Inabidi tumie njia mbadala, atajua mwenyewe kazi ya kufanya. Sawa boss, alisema Eddie na kukata simu akiwa uwanja wa ndege. Aliendelea kukaa sehemu hiyo ambayo watu hutulia kuwasubiri wageni wao. Muda ulipofika, ndege kutokea Denmark iliweza kuwasili na kutulia sehemu husika. Abiria walishuka na kuelekea njia ya kutokea na kukutana na ndugu zao. Eddie alisimama akiwa ameshika kibao kilicho kimeandikwa Baro, ikiwa ni jina la mtu aliyekuwa amekuja kumpokea. Alishuhudia kuona mtu mmoja akiwa anamsogelea pale pale na kumkamatia mkono kama salamu. Bila shaka ulikuwa unanisubiri mimi. Naitwa Baro. Alijitambulisha yule mtu na kumfanya Eddie amtizame. Alikuwa amejichora matatu mengi sana mikononi kwa akionekana ni mtu wa mazoezi sana, amejaa mwili. Naitwa Eddie. Wow, Eddie. Nilipata taarifa zako kutoka kwa boss. Kijana mzuri sana. Asante sana. Leta nikupokee nikupeleke ukapumzike, alisema Eddie na kupokea begi la gitaa la Baro, na hakuwa na mzigo wote ule. Alisogea hadi kwenye gari na kuweka nyuma ya siti, akapanda Baro kwenye gari na Eddie akawasha gari kuanza safari. Nipeleke kituo cha polisi, aliongea Baro akifungua begi na kuanza kuitafuna.
Eddie alishangaa kuambiwa vile. Kituo cha polisi tena? Ndio, kuna mtu alipewa kazi na Mr. Eric akaishindwa na kukamatwa, hivyo nataka nikaongea naye kidogo, alisema Baro na kutoa pete kwenye mfuko wa koti lake, huku Eddie akitazama tu na kuona pete ile iliyokuwa na ncha ya sindano kwa mbele na kugeuka kumtizama Eddie. Vipi, twende, mbona unashangaa? Alisema Baro na kutoa pete kwenye mfuko wa koti lake, huku Eddie akitazama tu na kuona pete ile iliyokuwa na ncha ya sindano kwa mbele na kugeuka kumtizama Eddie. Vipi, twende, mbona unashangaa? Alisema Baro na kumfanya Eddie ameze funda moja la mate na kuanza safari ya kuelekea polisi kituoni asijue lolote lile. E bana, huyu ndo mwamba mpya kaingia. Nadhani zoezi ni moja tu, amkamate Selin, lakini pia aweze kumsaka Arubati mpaka ampate, lakini bila kusahau kwamba amkamate Ernest asipoweza kumpata Arubati. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini muda ni mchache. Unaona bana. Usikose katika sehemu ya pili ya msimu wa pili kujua mchezo unachezwa vipi hapa mwamba. Mambo yanazidi kunoga bana. Basi mtunzi ni Jafari Mpole, mimi director weni. Subscribe YouTube channel sasa hivi bana bana, ili usikose sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi nzuri itwayo Mfungwa. Vipi, bado unanisikiliza? Kama bado unanisikiliza basi usijali, nina kibonus kidogo tu hapa kukuongezea ili kuweza kujua mambo yalikuwa yanaendaje baada ya hapo. Hebu kura bonus alafu tutakutana katika sehemu ya pili ya msimu wa pili. Upande wa pili, yule mtu aliyekamatwa na polisi baada ya kuleta tafrani kule hospitali, mnamkumbuka si ndio eh? Alikuwa hoi kwa kipigo ili ataje sababu za yeye kufanya vile, lakini hakuwa tayari kuongea ukweli. Ilibidi arudishwe mahabusu kwanza apate kutulia, baadaye waendelee na kumpa adhabu, lengo ikiwa ni kutaja kwa nini kafanya vile au kama katumwa. Walimfungia mahabusu na kumwacha atulie kwanza, huku askari wakiendelea na shughuli zao. Dakika 20 mbele, Eddie aliweza kufika nje ya kituo kile cha polisi na Baro akafungua mlango wa gari na kushuka. Narudi dakika 2 tu hata sikawie. Namsalimia mara moja tu, alisema Baro na kuelekea kuingia ndani ya kituo kile cha polisi, huku Eddie akimtizama kupitia side mirror ya gari na kushuhudia Baro akiingia mule bila wasiwasi. Kama mtu hajaenda kufa huko ndani. Tukutane sehemu ya pili.